A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu Muislam popote pale ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu yetu na saumu yenu inshallah, na amali yote ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kutenda katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi mtukufu na mwezi wa ugeni, kwamba sisi ni wageni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah katika vikao hivi tutakuwa ni wenye kufaidika na aya nne ambayo kwamba au ambazo kwamba ziko katika Suratul Baqara kuanzia aya 261 hadi aya 264 inshallah taala. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wale ambao kwamba wanaotoa mali yao fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha kwamba na kutupigia mfano wale ambao kwamba wanaotoa mali zao kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao kwamba hawamkusudii Mwenyezi Mungu katika utoaji wao, inamaanisha aya hii haiwahusu. Kwa hivyo anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao kwamba wanaotoa mali yao fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habbatin, ni kama vile punje ndogo, ambatat sab'a sanabil, punje hii au punje hili, ambatat, imechipuza sab'a sanabil, mishuke saba. Yani katika punje hili ndogo, katika hili punje imesababisha kupatikana mishuke zingine saba. Anaendelea Mwenyezi Mungu anasema fi kulli sumbulatin, na katika kila shuke kutokana na hilo punje, miatu habba, kuna vipunje 100. Yani katika kila shuke moja ambalo kwamba limesababishwa au imetokana na ile punje ya kwanza moja, katika kila punje au katika kila shuke kuna punje 100. Kwa hivyo inamaanisha kama ni mishuke saba, inamaanisha kila shuke moja iko na 100, zote zitakuwa ni 700. Kwa hivyo kama ni amali ambayo kwamba yule anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anatoa kitu kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamwongezea, lakini kwa sharti awe anakusudia Mwenyezi Mungu peke yake, asio anakusudia kitu kingine au anatoa kwa ajili ya mtu au aonekane. Anasema wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu huwa anamzidishia anayemtaka. Wallahu wasi'un, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa, alimun, na mwenye elimu zaidi. Katika aya hii tutakuwa ni wenye kufaidika na vitu kadhaa. Ya kwanza kabisa ni kwamba al-infaq, hii utoaji ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kukusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa ajili ya kitu kingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu peke yake, si kwa ajili ya kitu kingine. Nukta ya pili, na vile tuko katika mwezi wa Ramadhani, kama sisi Waislam tujaribuni sana kutoa, na tutakapotoa tumkusudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni wasia wangu, na usia nafsi yangu, na nausieni wakati ambao kwamba tunapotoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali chochote ambacho kwamba unachotoa katika mwezi huu, kumfuturisha mwenzako, kumpatia mwenzako chochote ambacho kwamba ulichonacho, lakini kwa sharti umkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na wala usikusudie chochote kile. Inshallah tutakutana katika darsa ambazo kwamba zinazokuja. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.